Trace FM fast with the hits. Tuko ndani ya BarTalk Cliff the Cliff Jemo ule msei.
Yes.
Ni Monday.
Yes, omothe ni Monday.
Yes, it's another beautiful day and of course start of the week.
Yeah.
Wiki ya mwisho ya July.
And end.
Yeah.
End of the month of July.
And of course sasa ni mambo tu imeanza, tujue vile wiki itaenda. I think there's a lot of people nishaiona wakisema you need to choose how you start your Monday.
Yes. Yeah. Monday blues, Monday unajua inakuwaga lazy, a lazy day.
Siongei juu ya hivyo, naongea juu ya you need to know how you start your Monday because hiyo ndio itaset kulingana na watu wengine venye wiki itakuwa.
Yeah.
So you know how we have been programmed before in our lives ni ati weekend you
Yeah. Waribu.
have no plans. And I say that I have operated several times, of course, with no plan, where you just let your life to be on autopilot.
Yes, to flow.
So unaachilia weekend yani ina flow vile inafaa.
Yes.
Sasa Jumatatu, that's why when you see people now nursing what you're saying, that Monday blues and all those shenanigans, is because of how their weekend was.
Yes, true. Inakuwa affected na weekend.
Okay? So unakuwa unapata unavutwa na vitu mbili. One of the things yenye nakuvuta is you wishing the activities of the weekend should not have stopped. They would have gone to Monday and Tuesday.
Yeah. Yes.
Because probably you did a lot of activities which in your own opinion made you very happy. Umenielewa?
Yeah.
Kuna hiyo kitu moja inakuvuta. Hiyo kitu ingine inakuvuta ni energy yako.
Yeah.
So you find your energy is too low. Eh? Na si juu ya kitu ingine, unajua mara mingi ndugu, we don't think about the energy of tomorrow when we are doing something today.
Kwani you should think about tomorrow's energy when you are doing.
Yes, yes. In my own opinion, you should. Unanielewa? Hiyo ndio kitu hufanya ukishajua kesho nataka kuoperate kama sina usingizi. Kesho nataka kuoperate kama si feel nimechoka.
Nikiwa fresh.
Kesho nataka mind yangu ikuwe clear. Sasa Mungu akikusaidia pate hiyo kama maturity ya kujua enyewe mazee tuko hapa na Cliff tunacheki hii game na imebamba sana.
Yes.
Lakini immediately the referee pulizes that filimbi, I'm going to excuse myself and go home so that tomorrow I operate with the energy that I want to operate with tomorrow.
The last kipenga. Yeah. Normally. Yes.
But sasa unaona mara mingi we get lost into the moment.
Refa akipiga firimbi hivyo, mziki ikirudi mambo ina switch.
Yes, because we always think the event of today will never be repeated.
Yes.
Unanielewa? So tuko na wewe pale, game imeshindwa, labda ni timu yetu. Say it was Arsenal playing
Against Manchester City.
si ndio? Sasa mumetupiga. Sasa after kutupiga unaniambia mzee unaenda wapi? Punguza pressure.
We mlete.
Muuzie huyu manini
Tumwambie pole.
Si ndio? Sasa wewe unasahau ulikuwa umeenda kuona game, kesho urauke ufanye kitu fulani.
Yes. The moment umeanza ni hivyo.
And that's just one example. Another example, on Monday you are supposed to start and do XYZ.
Yeah.
Sunday unafaa kujua ni activities gani una choose kuanzia Saturday.
Una engage. Yeah.
Ndio hiyo Monday ikifika, master, uko na hiyo willpower.
Yeah.
Sijui kama ushai kuamboka na umekosa willpower buda.
Ya kupiga hiyo mboka. Yubo mbaya.
Na kuna mdosi, so hakuna kitu unaweza fanya.
Alafu ikuwe ni zile kazi si ati ni kazi uko kwa laptop na umevaa headphones unapiga, ni kazi jo lazima engage na mdosi.
Lazima umove move, eh? Unanielewa? So always choose the kind of activities. Eh? Probably it was unwise to do that date on a Sunday afternoon that now took you to the rest of all Sunday.
Yeah.
A lot of activities happened.
Yeah.
So Monday mzee macho nyanya.
Umerauka unashangaa, hey, buda, kwani Sunday yako ilikuwaje?
Inabidi mpaka uingie chemist ununue zinaitwaje?
Zile ma eye drop.
Ma eye drops mzee. Ndio at least macho yako kidogo ikuwe nyeupe.
Ikuwe nyeupe.
Eh? Eh?
So unafaa upange kama 48 hours Mbele. Ama
Yeah, have a plan and just know at what time do I need to relax. Because sometimes you can also go to relax early, but you are so tired that hiyo kuchoka yako, na si kuchoka tu physically, hata kichwa.
Hata mentally.
You need also to engage what kind of energies una engage kwa hiyo weekend.
You need.
What kind of people do you meet? Because you can meet people, yes, you are not physically tired, but you are so mentally tired that you cannot even focus with what you're supposed to do.
Umechoka akili. Ni mavitu unaambiwa.
Ulikuwa unajua unaenda interview Monday. Eh? Na unaenda kulala 3 a.m. You unakuanga strong, utaenda tu uhack hiyo interview.
Wewe unahitaji tu 3 hours.
3 hours power.
Uko fiti.
Ni power nap, a super power nap. Sasa ukienda pale, ushajua kitu inaitwa mind block.
Mind block.
You know what we have never discovered is sometimes why you are not creative is because you are so tired that your brain can only process the files that it is used to processing.
Zile basic.
And that's unasikianga mimi hata kama nimekunywa tei tapiga wera hapo hangover mimi nda.
Nitashughulika, niko sawa.
But now it denies you that point because sometimes you will not be creative. Na creative si ati ni content creators na nani na wasanii.
Ni kukuwa creative hata na kazi yako.
Even your job, sometimes you'll find out kumbe you've developed a creative way that you do your work in less time.
Yeah. Hata udereva inahitaji creativity.
Ndo hiyo sasa.
Sana.
Sana. Ni kazi yote. Sasa unataka sahii kesho tunaenda wapi? Nyahururu. Na tumetoka Mairia 5 a.m. Nakwambia buda tulale 2 hours.
Tuchomoke.
7 tuchomo.
Tuchomoke.
What is the probability of causing an accident?
Iko very high.
Hata kama sometimes unajua Mungu ako na mambo yake, utafika fiti. But probability ya kukuwa na mangori kwa rudi iko aje?
Iko juu. Iko juu sana. Juu labda hata ngori si yako. Inaweza kuwa hata ni other road users.
Yes.
Lakini sasa juu akili haina creativity, au jui venye utakuwa utahepa hizo mangori.
You na iko attentive sana. Bas, bas, bas. So we never discuss about weekends. People discuss more about your success between Monday and Friday.
Yeah. Yes.
Eh? Success ya ile vitu unafanyanga, not monetary, like whatever you do. Ni kama saa hii mzee, tukue hatujalala, alafu tukuje hapa show. Conversation nitakaaje buda?
Yeah, usingizi tu.
Eh?
Nasikia kudoze mbaya.
Ndakuwa naangalia nakwambia buda angalia watch mazee, wacha mangoma zicheze. Tumechoka mbaya juu. Umeelewa? So I think kwanza boy child
Kweli. Ni kitu tunafaa consider sana.
aangalie sana weekend zake anafanya nini.
Juu ndio tuchange kuanza scratch kila kitu.
Yes, because wewe unaweza kuwa kuna mtu ameenda aluta, lakini yeye amepanga weekend yake venye iko.
Yes.
Huo mtu unapata labda Friday akwenda nje, Saturday akwenda nje, akaamka hiyo 5, labda kama ni mtu enda ku exercise akafanya 6, 6:30 ama 7 ako aluta.
Nikapiga exercise. Ameingia maeneo.
Amejibamba, imefika saa 6, saa 7 ama saa 9 ameingia mtaa.
Mchana. Amechomoka.
Wewe umepiga Friday,
Friday uko nje ama ulianzia Thursday?
si ndio? Au ulianza sasa hiyo Friday sasa kuraukia saa 2. Okay?
Yes.
Si ndio? Ukapiga mpaka ngware. Mchana we all need to agree that I don't think kulala mchana huku Kenya ina work sana.
Kuna place zingine ina work?
I don't know. That's why I'm saying I don't know. I have not tried to sleep anywhere else.
Sleep during the day.
When I go out, I don't sleep. Because kama huko nje ya nchi. Lakini I don't know, mimi ni yangu mchana as much as na try kulala, kuna venye kaingiani vizuri kama usiku.
Yeah. Hawezi compare. True.
Si ni ukweli? So hiyo saa tu umeshinda hapo ma break, so you have not relaxed well.
Yeah.
Umeamuka saa 9, umeangalia kwa ile group yako ya maboys ama ma friends. Cliff the Cliff anasema tuingie wapi?
Tuingie area gani? Tuende
Hapo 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 mahali unatuita. Na amesema by the way inabamba. Na ni ukweli inabamba. Mnaenda mnajibamba. Si ni ukweli?
Yes.
Mkijibamba, idea ni don't go home. Let's go alutai.
Yes.
You go, you aluta kabisa. Si ndio?
Yeah.
Then baadaye sijui utoke saa ngapi. How do you expect your Monday to be? Unajua mimi nasema kitu nimefanya.
Inafaa hata sasa ikuwe your worst day.
Sisemi ati kitu sijafanya.
Inafaa ikuwe your worst day.
Eh?
Nilikuwa naangalia hivi mudosi, naangalia time.
Hiyo Jumatatu si Jumatatu. Ndio hiyo. Alafu anasema kuna meeting nyingine. Naona huyu jamaa amechizi. Na unajua meeting zake huwezi hata. Ndio hivyo sasa.
Huwezi kuwa productive hata kidogo.
So have fun, do all these things, meet people, but think about your weekend because mi naona ni kama
Na ni ukweli, we never plan ama think ati next week itakuwaje.
yeah.
Weekend ikifika ni hivyo.
Yes, ndio, unaachilia.
Kila kitu kwanza tunamaliza, tutaongea hiyo wewe niongeleshe Tuesday.
Basi ndio hivyo. Bas, Ndio zile buda mazi leo jo siwezi toka. Hiyo weekend jo hata nipigia mdosi nikamwambia siwezi ingia wera.
Kwa noma.
Hauwezi bro. We ain't robots, man.
Wewe si mashini.
Eh? Ama wewe unaonaje?
Yes.
What experiences have you had?
Personally ni katabia nimelearn kuacha. Sikumbuki mara ya mwisho nimeingia mahali nikiwa na hiyo hangover ile proper.
Na si hangover ya pombe peke yake.
Ya akili ndi nakuanga nayo.
There is some energy hangover. Mwili ina function, lakini you know how you're feeling in the head, bro.
Uko tu uko na kimzigo.
Yes. So what happens? Hata unapata kama ni una meet na clients. When you meet with the clients, una meet na clients mzee, but you cannot pitch the same way if you had energy.
Yeah. The way you are supposed. Yeah.
Sindio?
Kweli.
Probably you are supposed to chair a meeting at work ama to participate in a meeting. Umeingia meeting juu hata ubongi. Na hizo vitu zinaongelelewa zinakuhusu.
Zinakuhusu eh.
Lakini mzee hata una energy juu hata akili venye inafikiria hakuna.
Hiyo parade uko zombie mode.
Unawe tu kazi yako tu ni kuconfirm. Yes, that's a good idea.
Lakini saa ingine kuna time tu unaweza feel hauna energy ile tu kawaida, kama mwili tu kawaida. Na si ati ama ulikuwa ume
Hiyo you see, that's why unajua sasa umefanya vizuri kuleta hiyo point because what we have stopped doing is also to track our bodies.
Kutrack aje?
So unajua kuunderstand mwili yako so that you can know when you're tired and when you're not tired. Sometimes unafeel uko na energy na umechoka na hujui.
Na umechoka. Na hujui. He? Uh-huh.
Unanielewa? Juu utapata labda kuna msee basi yeye hata apigangi starehe, yeye aingie aluta kama sisi, yeye hata akunywi pombe afanye nini, but halali vizuri, harelax vizuri, si ndio? Labda pia ni mfanyi biashara, anapursue biashara zake, anafanya vitu kama hizo, ama hata ni kijana wa mtaani.
Yes.
Wale majamaa, unajua kuna majamaa mtaani akwambia buda, mimi nikishajiekelea 3 hours ni hivyo jo, ntarauka nitulie ni nini, lakini hii kutulia na mkaga zote ni nonsense.
Ni hivyo, sitakagi hata mambo mingi.
Hakuna kitu useful na maisha yake yeye ufanye. Because if you wake up to watch a movie and you have not relaxed, eh?
Yeah. Hiyo si kurelax. Yeah.
Hauja ni kama if tuseme kama umeset time yako ya kulala ni saa ngapi?
Saa 6 ama saa 7.
Hapana, wacha na watu ya BARTALK, let's set masaa ingine, ama wacha hata tupeane example na wewe unalala hiyo saa 6, no, saa 7.
10.
Tumetoka hapa saa 6, ufike saa hii mtaani ufungue series, utalala saa ngapi?
Saa 10 hivi.
Ama hata saa 11. Nakumbuka sometimes mzee, kuna zile maseries nilikuwa napenda. Nimetoka job, that time I was doing an 8 to 5. So nimetoka nitafika mtaani kama kitu around 7, 7:30.
Yeah.
Nipike, nioge, ni nini nifanye.
Saa 3 ndio nakula.
Bachelor mode, saa 3 nakula. Food inasettle saa 4 mzee.
Tudun.
Naweka Homeland hapo ama Strike Back. Sasa plan ni kuona episode ngapi?
2 tu nilale.
Na unajua hiyo kwanza ni kujiengesha. Mzee
Movie inashika.
5 siwachi. Unajua naona ni kama story imekuingia, you are into the movie, you have forgotten that these guys are acting.
Uko ndani ya hiyo story. Yeah. So uko mpaka ushaingiza emotions sasa.
Wakomboka. Uko umesema lazima uone kama huyu jamaa atanyuria. Labda kuna jamaa ulaika amefanya kitu ya ufala, unataka apatika, ushaanza kuwa director.
Lazima uone venye kutaenda.
Mzee utalala saa ngapi?
5 ndo wewe ndio
Yes. 8 nafaa kuingia mbo.
job.
Mzee naingia job bro.
Kwanza mahali nakaa, mndusi hupitia hapo. So if I'm not on my desk, they will know I'm not on my desk.
Na hiyo ni usingizi sasa juu ni deni. Hata si ati ni kuchoka, juu ulikuwa umerelax.
Yeah.
Lakini ile usingizi uko nayo kwa kichwa.
Unaangalia ule mtu wa kitchen kwa ofisi yenyu, ameanza mpaka kukuchukia. Umepiga kahawa tano between 8 na 12 p.m., umeipiga kahawa tano jo.
Kwa nini? Huyu jamaa ndio maliza kahawa huko.
Anaona ni kama una affect budget zake na kuna venye ucheza nazo. Yeah, so unaona, but it's because hiyo kitu ilikubamba hivyo sana, because unapata hata hiyo time ya kuona movie, you've never allocated it.
Yeah. Yeah.
You think every time you are free in the house you should watch a movie.
Is that yes.
True or not?
True. Otherwise what else will you do?
Yes, you see, so haujafikiria labda unaweza kaa tu hivyo uongee hapo ama ucheze ama ufanye kitu fulani ama uchukue kitabu usome ama ufanye research fulani ya kitu probably unafanyaga.
Research sasa ni kazi.
Sasa unaona research na ni mambo yako
Hiyo ni kazi hiyo, inahitaji nguvu hiyo.
na hiyo kitu unajua hiyo kitu inakupatia nyege ya kuona. Unajua iko wapi? It's a file in Netflix that will be there for the next probably 100 years or something.
Lakini sasa unajua ukiona movie ni ile ume relax, unaona tu vitu tu zina happen.
Si ndio nasema sasa, si ndio hiyo? That's why if you had planned, utasema, by the way, there's a series I need to watch. Nafaa nieke masaa fulani ama sometime in the week. It's a challenge because I know many of us have not achieved that.
Yeah.
But if you planned time yako hivyo, first of all, maisha yako itakuwa more organized and you will relax more.
Yeah.
Why do you think you don't relax?
Juu sijakwangi nimepanga time ya kurelax.
Because time yako ya kurelax umeifikiria ni wapi?
Inakuwaga nikiona movie na weekend, yeah.
Weekend. Ama ukiwa na mtu. Kuwa na mtu ni kazi, bro.
Kwa nini? Si mme relax tu.
Umerelax aje? Kwani si mnaongea? Aren't there activities for
But the brain is not is involved so much.
So that's what you think.
Ni casual talks, nini nini, vitu general.
Because you think casual talks does not engage the brain. You see,
Kidogo sana, ni ka energy kadogo.
sasa si unaona, you've been customized to think that hizi vitu zingine important za maisha yako, ati hizo ndio zochokesha brain. Imagine ni uongo.
Ni gani hizo zinachokesha?
Hata hizo casual. You see, your brain is functioning. The person you are with, whether it's casual conversations, it has to come from your brain for you to engage them so that you keep it casual.
Yes.
As you are saying, ni brief tu, ni brief ya serious na ya casual.
Yeah.
Sometimes even thinking about your serious things in life will not take you 20 minutes. But in your mountain of imagination, unaimagine hizi vitu zinahitaji kama mwaka ya research ndio nipange fi.
Mpange fiti.
Hii casual was most of it is leisure, dopamine na nini na nini. You think hiyo ndio ya kurelax.
Ni kurelax, eh.
Labda ungetulia usimeet na huo mtu upange, cause I feel we need to plan the outcome of any meeting we are going.
Planning an outcome of a meeting, but you don't know what the other person will tell you.
Yes. Exactly. But now you will be able to guide the outcome. So if we are meeting for a coffee date or lunch or we are traveling or we are doing this and this, hii mambo ni mimi ni experience yangu. Hii mambo ya kwenda trips ama kumeet na watu na wewe hauna expectations of the kind of things that you'd like to achieve from that setup. Even if hata kama utaenda naturally.
Yeah.
Ukienda kama umepanga, I am saying it in a way that it guarantees you the results.
Mara mingi unasema wacha niende nisikie venye anasema.
Si ndio? Sasa hiyo awe tuonane, tukipatana tutapanga.
Ndio sasa
No. Cause you sasa hapo ndio utadecide ujue, should I nitameet na huyu mtu ama nisimeet naye?
Ama sita meet.
Yes, do I need to go for this meeting? Do I need to go for this event? Because you have an outcome, an expected outcome.
Yeah.
Inaweza kuwa umepanga, wacha niende by the way hiyo event ya Cliffy Bambe. So umeenda na plan ya kwenda kubambisha event ya umse because ni mtu yako, ni ndugu yako, ni best yako ama ni colleague wako.
Kubambisha event. Yeah.
So it must have yes.
It must be fun na lazima ikuwe a success.
Yes, so if I come with such a brief, Then nipate event yako, hiyo kubambisha happen, na nikijaribu kidogo kuna tashwishi na nini na nini, then I am able to make the decision whether do I stay, do I go, or do I tell this guy that we can do XYZ actually, kufanya hii area ikuwe more, yani watu wafurahie, kama the intention of the thing was kufurahia.
Or do I leave? Yeah.
But when you go, na that's why unaonanga maboi wengi tukilemewa hata date, because hiyo date wewe hujaipanga. Na kuna mafala pale mtaani wamekwambia ukipanga sana haingianangi.
Umepanga tu. Inaharibika.
Hiyo ndio kitu by the way imetuweka watu wengi kwa mtaani kwa poverty ya kila kitu, ya mambo ya kiroho, mambo ya kipesa ni nini, because tumesema ukipanga sometimes ina
Inaharibika. Huwezi panga kuoa.
ndio hiyo itakupatanga tu, unacheki. Sasa hii ingine umeenda date. Wewe ukienda date unaendanga date aje?
Venue, najua venue, lakini nimekawia. Venue, ushajua budget. Sana sana venue na budget.
Venue na budget, si ndio?
Conversations na sinanga mambo.
Then even this for conversations, you should be able to have a template of the kind of conversations you love.
Yeah.
Ita guarantee quality.
Of the date.
Yes. Because sasa tunaendanga hivyo kizuzu.
Just a good time.
So you have no information. So sasa hujui utasema nini. Okay?
Mko date ni kukula tu, amuongei.
Yes, mnakula alafu uko so guarded na Steve mzee, haujui unaweza sema kitu na nini na nini na nini.
Stiff. Yes.
Unaona?
Yeah.
So but if you had said by then nikienda hii date I want to achieve XY results.
Out of the date.
Yes. So probably you want to achieve another meetup. Probably you want to convince the person kuna mahali ingine labda kuna play ama kuna event fulani ama kuna mahali unaweza taka wakupeleke.
Yeah.
So how do you do that? Probably you have other needs.
Ama unataka kumuomba.
Yes. So you need to, si lazima uko na hiyo template because there will be no wastage of time.
Yes. And resources.
Hautakaa na huyo mtu sasa saa ile amesema, "Oh, time is going, nataka at least by 7 nikuwa nimetoka."
Yeah.
Mwezi unajua nilikuwa nafikiria badala sasa urudi kwenyu Doni, si tuende hivi Roysambu tukachill nini nini. No. If that idea you presented it, sasa kwambie, "Ai, unajua tukuwa tumepanga nini nini."
Before.
Probably when you met in town at 4 p.m., by 4:30 kama ungekuwa ile structure and how you'll introduce your topics were well aligned in your head, labda huyu mtu angekwambia, basi lazima tuende hivi Doni nichukue nguo juu tukienda nataka nitoke asubuhi nikienda mahali fulani.
Ndio. Ndio turudi, ndio tusikuwe na haraka.
Yes, ama labda huo mtu angekwambia, "Hapana, hiyo mambo si ya sahi, lakini labda wacha kwanza tujuane." So you see now you'll operate having a
Uko clear ni nini inafanyika.
Yes. But the way we love operating in the sea of unknown.
Yeah. Unazitoa kama surprise.
That's why pia unarudishwangwa kama surprise. Mtu anakuuliza, "Unanichukuliaje?" Sasa tena hata huna answer.
Kwani ungeniambia?
Yes, but kama ungekuwa umepanga, first of all ungekuwa mpaka umefikiria question answer.
Yeah.
You would have, kuna ile template, ukiongea na watu tunajuanga zile answer mtu anaweza pata mingi.
Q&As.
Yes. So you could have known how do I react when this question comes.
Yeah.
So that ushaona mtu akiambiwa wataenda ana overreact. Hata mpaka anajam ama anajam ananyamaza, anaanza kusema, "Waiter, leta bill basi twende."
Hata bill. Hata chakula inakosa taste.
Juu kushaku.
Akiangalia numbers za bill pia ni pressure.
Yes.
Juu pesa imetumika.
Yes, na huyu mtu
Ameanza hataki mambo yako. So hata ulikuwa hata na chance labda ya kuadvance, lakini juu umeshaanza kujam hauwezi.
Yes.
Mambo haiwezi enda sawa.
But if you expected such answers, yeah, probably you could have smiled, said something, na bado muendelee, muendelee.
You will know. Yeah.
Huyo mtu aone, "Haya, huyu jamaa hata anjali kama nimwambie na nini na nini."
Hata haja.
But you see, if you don't know, you will react. And at that point they answering you, they are very attentive to see how you Unajua hata kuna watu washaiomba kama kwa hizo date akaambiwa tunaenda.
To your reactions. You react.
Alafu within a period of like 30 minutes mtu akasema, "Anga wacha hatutaenda leo."
Z. Juu ya venye amereact after ameambiwa.
Labda umefurahia sana, labda umesema kitu akajua ulikuwa umepanga hivyo. Sijui kama umenielewa. So akaona, "Ah, I will not satisfy your ego."
Ego, yes.
Umenipata kidogo? So I'm just saying, if we can plan some of these things, then I think we can make some.
Kabisa. Zitatutoa kwa mavunguri mingi na mambo mingi.
Yes, kwanza hiyo kitu ya tunashindanga tukisema ati wewe unataka, you want to be a better person than you are today.
Yeah.
Then you are not planning your time. Just hakuna kitu ita happen, bro.
Hiyo ni ndoto ya mchana.
Hizo mavitu zote unapanga, they will not happen because everything you are doing it with chance.
Yeah. Ni una flow tu yani.
Unaona? Ni kama sasa bosi hapa angetuambia mtu aingiange masaa yake apige show.
Yeah.
But tunaona kuna mpangilio, ndio iflow kutoka asubuhi mpaka wale watafunga.
Kuna mpango. Yes.
Umenielewa? So it's just a challenge.
Yeah, planning.
Yes. Kuna pasta pale kwa mitandao ameambia watu kaukweli kidogo, na nikaona hiyo kaukweli ni muhimu tukuje tuiendeleze.
Yes. Is it the gospel?
Yes, it's actually part of the gospel, but it's among one of the truths that we don't discuss.
Yeah.
Because you see, when you get a job, you are happy. People around you are very happy that now you have something that you are doing with your life.
Yeah.
Eh?
Amepata kitu ya kufanya.
Yes. But some of the times you need to be able to know, yes, nimepata mboka, because we've never had these conversations.
Yeah. Yeah.
And the reason why hatuongeleangi sana mambo ya kazi ni sababu the country that we are in or the continent that you are in, getting a job is one of the highlights of your life.
Yeah. Yeah. Lazima hata unaendanga kushukuru.
Thanksgiving, nini, homecoming, nini, nini.
Mbuzi. Yeah.
Even people when they get big jobs, they also do that.
Yeah.
But now, there's a lot of unemployment. Kuna pressure za maisha. People want to upscale. We have always, sisi wote tumefunzwa success means having a lot of money.
Yeah.
Okay?
Kama kwani, but that is success.
Not necessarily. It is one of the pillars of success.
Yeah.
But the other important pillars that we ignore, sasa tena zinakuja zinatucharaza kiboko.
Yeah. Yes.
So there's a pastor yeye ameongea na nikasema ni mzuri tuongelelee, sababu najua tumefanya kazi, umefanya kazi mahali ingine, unajua watu wanafanya kazi, ndio tuweze kuichambua.
Yeah.
So this pastor, he said that young people need to really check some jobs steal your life.
Some job inakuibia life.
Okay? Yes, some jobs steal your life. Preacher advises young people to look at all job offers from all dimensions. And you said, unaniona? So alikuwa na advise young professionals to be worried about jobs that steal away their lives while paying them money. Unanielewa?
Yeah.
So anasema he even was quoted saying, you get to your 40s and discover you have no time for relationships and nothing else except the job. Unanielewa?
Yeah.
Some single people are heading in that direction. Alafu siku moja they will kick you out, they are downsizing, but they have destroyed you because you have no meaningful relationships.
Yes. Wewe life yako ni hiyo mboka.
Ni mboka. Unacheki, so unapata tumewekwa kwa switch because of the pressures of life na mambo mingi.
Yeah.
So umepata mboka, lakini hiyo mboka imekuja with a cost. So what you are doing, unapata maziwa na hiyo maziwa ndio unatumia kuonyesha watu mko pamoja.
Yeah.
So ukisikia hii sato kuna function ya Cliff, unasema bro, mazee sitakuja, lakini cheki hapo juu nimekuwekea mambuzi hapo juu, wewe ndio ufanye mambo ya,
Endo isiyo ikusukume.
si ndio? Kesho your sister wants something but you cannot be there. Probably their kid is having a birthday but you cannot be there, so you offer to simamia the whole birthday but you are not there.
Yeah. But you're not there.
Unanielewa? Unapata pia kuna wanaume wengi wenye bado pia watakufa with only one title of providing.
Yeah.
Providers. Unanielewa?
Mi wa providea kila kitu.
Yes, ndio. So umeprovide, but at the end of it all you have no single meaningful relationship. So you have lived your life just to serve your family.
Yeah.
Then it comes a time umezeeka, Hauna, you have no relatives that you are close to or friends, or you don't have your own network. You understand?
Lakini ulisimamia mambo na pesa.
Sasa na pia inafika watoto tena wanatoka wanaenda kusoma, mnabaki na mama. Mama pia hamuna relationship poa. And especially for men it's happening a lot because for all those years that you are toiling and moiling, you didn't develop any reasonable relationship with your wife because yeye pia aliona huyu msee anatafuta, so wacha nisimwambie kuna mahali nakwama emotional needs.
And moiling.
Probably you are not talking, ama probably ukiambiwa uonekani kila time unasemanga yani amuonangi mimi niko job.
Amuonangi vitu vyenye mimi hufanya.
Hizo vitu hatuwezi fanya, wacha. So unapata wengi wetu sana tunapata kwa hiyo catch 22.
Yes.
Saa ile tumefocus sana kwa hustle. Na ni poa sana by the way. Don't get it twisted.
Juu pia nayo ukikosa hiyo hustle pia ni ngori ingine.
Yeah, but now somebody is saying you need to evaluate the job, hiyo maziwa inakuja nayo.
The job.
And also as you try and balance, because most of the people by the way, wase wengi wana live your life bro.
Yeah, ukomboka like haupatikanangi nini
Komboka mtaani, you cannot even spend. Si ndio?
A day.
Unapata mazee kuna msee hata hiyo weekend pia akomboka. Labda anapata only like one day, maybe on Sunday ndio ako off, ama probably even a couple of hours.
Juu kuna mambo kadhaa za kutravel.
Yes, ndio.
Zingine mnaingia sijui wapi mnakuja.
Hata zingine hapa hata si lazima una travel. Unapata maybe you work in a hotel. Si ndio? Wewe ni so lazima uingie Monday to Saturday. Sunday tu ndio siku fulani ya hiyo place haifunguliwi. Na ni fiti sana, ni hustle because you are serving the economy and you are doing. But how do you blend? Because sometimes tunafikirianga watu tu tuko nao hapo watakuwa hapo forever.
Juu ni wao tunatafutia.
Yes. And then sometimes there is this false illusion that I will come and rehabilitate all my relationships once I have a lot of money.
Yeah. It's an illusion.
Yes, it's an illusion. Because wewe unafikiria watu wana operate na wamekungojea ukuje wa reset. Unaona? And that's why utarudi wasee wakwambia wewe wacha hizo wewe.
Upate walisonga.
Walisonga.
Na ukimaximize kutumia hiyo time kidogo yenye uko nayo nao.
Ndio. Eh?
Hiyo time kidogo kama ni hiyo Sunday.
Yes, unaweza maximize, but you should also work towards getting a better job or starting something else before it gets too late. Because the problem is that distance na wewe ita create hiyo wedge na utajua. So watu watakuelewa and they will pretend they understand you.
Yeah. It's pretending.
Yes, because they are actually understanding.
Yeah.
But if you ask them honestly, they are feeling that as much as they understanding ni kazi na nini na nini, bado adhe wanashanga hii kazi sasa hata huyu jamaa hata haonekanagi.
Absence yako iko.
Juu value mingi sana utapata kwa mabeste wako ama kwa familia yako ni hiyo presence yako.
Wewe mwenyewe.
Hii ingine unajua, yes, and you should provide. But how do you also scale it to a level where you can na hiyo si ati ni maskini peke yake ana face. Unanielewa?
Yeah.
Kuna mabosi pia huku nje wana run ma projects kubwa, jamaa hata halali fiti, amesafiri kila time ni nini, everything is good na maziwa ni mingi. But this person has no meaningful relationship with people because hata watu wengi wenye ana hang out nao wengi si mabeste.
Ni business partners na
Na watu wengine labda anaachia ndio unaona wanajua nikiwa na huyu mzee itakuwa hivi na hivi.
I hang out now. Ataniwachia.
Family pia mmefikishana hiyo level, ni kuwa support, maisha imekuwa fit, which is a good thing. But then that meaningful relationship is gone.
Hiyo bonda. Lakini sasa hakuna otherwise bro. Juu saa kazi lazima ifanywe juu saa kusurvive nini.
Yes, but nasema, you see why the reason why challenges are identified is because for you, you need to ask yourself, ni sawa niko na hii mboka, kuna haja gani umalizane na hiyo mboka na hauna kitu ingine?
Yeah.
Siku moja tu, the only thing that you can look forward, and you've heard even stories tunaambiwa naambo huu mzee ako tu na kagari na kanyumba, mama tena kidogo ameitwa na watoto Amerika ama sijui wapi. Sasa mzee kazi yake tu ni kuhold.
Hawakuangi huku.
Akienda kutafuta watu, unapata wale watu hata hakuna mtu anataka vako yake. Unanielewa? Na hata maboys ina happen. Wacha tuende kwa mabuda. Unapata hatuonani. Kwa nini hatuonani?
Juu tuko busy makazi nini.
Kila mtu akomboka na tunaelewana haya. Hiyo siku tuna meet, we are not even able to talk sensible things because everyone is looking to unwind. So alcohol or whatever guys things use, sasa hiyo ndio ku unwind. Then you go back to the same framework.
Back.
But you never also set time kujiuliza hii mboka inanipelekaje? Hii mboka inaniaffectaje kimaisha? Hii mboka, nitapata maziwa, so what? Then you see you can analyze. Because tunaishi sana na hizi kazi za kusurvive.
Unaishi yani unafanyanga kazi usurvive. Sio ugrow.
Yes. Unafanya mboka kusurvive. So you will survive for a very long time.
Yeah.
Then after survival, hiyo mboka inaweza isha ama hata unaweza retire ama kitu. So what will happen?
Juu tena ile side ingine nayo wale watu hata mnaonananga tu siku moja kwa wiki ama masaa kidogo. So hakuna hako ka relationship ka bond.
Yes. Na unajua wewe ukitokea the only value unaweza offer ni maziwa.
Ni utoboke.
So unafikiria wakikuona juu umewakatisha maji ama umewabuyia nini wamebambika, unadhani wanafurahia.
Wanafurahia.
You have no meaningful relationship with those people.
We.
So it's just a caution being thrown out there in the wind.
Yeah.
Tuone kama mtu anaweza angalia uone. Because that value is also very important if you think about it.
Hiyo ya hawa watu.
Unapata waniaju mzee walikusahau, hauna connection nini nini. Sasa una expect ati sasa wakiwa wakubwa kidogo ati mtakaa muongee. Mnaongea nini na ule mtu?
Na mjaiongea hata kutoka wakiwa wadogo.
Na hakujui, yani anajua wewe labda ni mtu unaonekanaga tu ukiendaga.
Mzae hukuwa busy. Hiyo terminology ni common sana.
Yes. Si ni kweli? Then because we always ask, yes, of course, kids most of the time will naturally be close to their mothers because their mothers do a lot. But ushajiuliza pia kwa nini na happen sana?
You wanna spend time pamoja sana.
Yes. Because hiyo time sasa yetu sasa hiyo ya kutafuta kutafuta. Wewe saa ile utaenda kutulia, unataka sasa uanze kurelate na hao watu mbonge, unapata pia wako kwa hiyo framework.
Hamuelewani.
Na washajua upatikanagi. So wanashanga, what is this?
Rada yo mzae ni nini leo?
Bas.
Amepatikana. Juu unajua ile swali common inakuanga tutakaa hapa na nyinyi mkule nini?
Mnataka nikae hapa alafu. So even you have taken now, and that's why unapata wengi wetu huko nje we are not happy. Somebody is providing but they are not happy at all. Because it's a duty lazima ufanye.
Yeah.
But you've not, sasa imefika labda inaweza fika mpaka mahali inaleta tension. Baby akiuliza kitu namwambia wewe usinisumbue. Unajua hapa nani ulipa rent, hapa nani ufanya nini?
Ni mimi.
Unaleta hizo. So you start also having that victim mentality.
Yeah.
And you want to be respected a lot because you are providing, which should not be the case.
Noma sana. Yeah.
In any case, you are the person who want a lot of sex and babies were born, so lazima ushughulikie mambo yako.
Hiyo ndio shughuli yako. Yeah. Ni mambo yako hiyo. Yes. Lakini hapa kuna dilemma juu hiyo kitu ya kupata ile mboka yenye itakupatia hiyo time ya kushughulika kutengeneza hizo relationships na bado upate hiyo maziwa ya kuwa support hata kama si mingi. Hapo sasa ndio kizungumkuti iko.
I think ile the challenge that is being thrown to us is, yes, you are in a job. Have you evaluated the pro and cons of that job? Or you are so satisfied about the money you are just getting from it? Yeah? And the networks and the empowerment. Probably bado hujaangalia pia side, because sometimes we tend to look at the salary and the company that you are working on.
Yeah.
You never look at yourself.
Wewe ujiangaliangi. Wewe ni chombo.
Si ndio? So uangalie hata self improvement yako nini, haujui ukaweza kuwa pia na hizo relationships kama zina happen. So si hadi ni kitu lazima sasa, not everyone has that privilege ya kufanya hizo choices.
Yeah.
But the question is, whatever job you are in, you need to start looking for that balance.
Yeah. For the job and the life.
Yes. Na pia uanze kutafuta kama imekunyima hiyo.
Yes.
Unaona kuna msee unasikia mazee anakwambia haezi kuja family event.
Yeah.
Haezi kuja family function.
Juu hiyo time hiyo event iko ndio job yao sasa ni peak.
Juu ya mboka. Yes.
For example kama ni the hotel industry.
Yes.
Weekends ni peak.
So unasikia? But kuna jamaa nilipatana na yeye, tulikuwa tunafanya mboka na yeye, ni dereva wa lori. So hiyo time tunabeba kitu na yeye, akaniambia alikuwa ende home the next day to attend the funeral of his auntie, brother to his father. But sasa amepigiwa simu, ameambiwa kuna shortage ya drivers na lazima kesho akue.
Na hawezi peana hiyo excuse ya hiyo nini yake.
Asi alikuwa amepewa ruhusa before.
Oh, ameshawaambia. Oh.
So sasa now the decision has been reversed because there is a need for the business.
Yeah. Yes.
And you know that ukikosa kwenda uta lose job.
He?
Lakini haujaenda auntie.
Mazishi ya anti yako.
Uko na makuzo. Uko na nini na nini na nini.
Watu wenyu wengi.
Yes, watu wataambia unajua alinyimwa ruhusa kazini. People pretend to understand that thing but they don't. And then they might also understand.
Ni kujifanya ujifanye.
And also now when you have something, nobody is coming because you have no meaningful relationship with people.
With the people, yeah.
So ni challenge tu nasema tukifanya tu hizo kazi because there's a shortage of jobs na kuna watu wengi pia wako unemployed.
Yeah.
Wanaweza sema watu wako kazini wanaanza kuringa na nini. But mi naweza kuambia with a few experiences na nini na nini, it's not just about the work.
Yeah. Hiyo balance muhimu.
Muhimu. You'd rather be having a job, you're earning less and you're having quality time with the people that you love and care about.
Yeah. Yeah.
Eh?
Kweli.
Unaona, lakini hatutaki kufanya hivyo because ya pressure za maisha ama probably ulikuwa umeweka familia yako mahali level fulani. So you are unaogopa nikifanya hivi itabidi sasa standards, living standards zishukishe kidogo.
Vitu zitashuka. Zishuke. Yeah.
Sasa wewe hauko worried about yourself, you are saying society itasema nini? Watu watasema hii labda nimesota jo, ndio nafanya hivi na hivi na hivi.
Watafilaje?
So the moment sasa hiyo unaona sasa society bado ndio itakurudisha pale kwa ile pressure.
Au tu hiyo society.
Unaona? Na labda unge downgrade probably, ungepata pia nafasi ya kutafuta hata mboka maybe yenye utafanya.
Kweli. Juu hiyo kitu.
And also go to business people.
Yeah.
Uko na duka ama uko na nini, unairun kutoka 6 am mpaka 11, unaenda unalala.
Biz. Mpaka PM.
Na ni poa sana, unatengeneza maziwa mrefu. But na unafanya hivyo Monday to Saturday. Utawahi ishi maisha lini? Na unajua tunasemanga kuishi mnafikiria ni ku have fun tu peke yake.
Haiwezi. Kuishi.
When will you visit that friend of yours in high school or in wherever? When will you visit your grandmother or your aunt na nini?
Hautawahi.
And that's why unaona saa hii imefika mahali society tunaona na wapi? Kwa mazishi na ma event peke yake.
Kwa ma event.
Hizi zingine tulishakubaliana hatufai kuonana Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday.
Ukipatana na mtu wenyu weekday, hata mpatane tu hivi, hata hamuna story juu ni weird.
Na unaanza kufikiria ako idle.
Hamjazoea kupatana hiyo design.
Yes.
Ni wewe ulikuwa unaniambia kuna kitu uliona inasema siku hizi we live at work and visit home.
That's why you will have a very nice house you are living but you don't enjoy.
Juu ukuangi huko.
Yeah, because hiyo ni base yako, ni Airbnb yako.
Unaenda tu kudoze.
Unaingia, unalala, unaamuka, unakula breakfast, unatoka. Kesho same thing.
Hivyo hivyo.
Weekend lazima pia utoke because hizi siku zingine weekend pia kuna mafunctions, sijui kuna nini.
Yeah.
You don't even have any time for them.
So unalipanga rent tu kwenda kudoze hapo.
Yes.
Na ile siku umeweza.
Yes. So I think it's a big challenge of how we look for that balance because kwanza hii generation yetu sana itatumia sana.
Sana. Yeah. Juu
Kitambo I think there was that understanding of hata wazee walikuwa wanaishi town, wanaenda only they go home only during weekends na nini.
The weekends, yeah.
Lakini hawa wazee walikuwa wanakuja weekend wanakaa huko tu.
The whole weekend.
Jamaa amekwama na nini na nini. But you see that was then. Na pia tumeona wengi wa hiyo time, pia wengi kuna wenye walilose hiyo network na framework na hata influence ya watoi wao.
Yeah. Yeah. Juu mtu huyu kama mzae wake anakuanga tu sijui wapi, huwezi mwambia mambo.
Unanielewa? So kuna hizo vitu and I think it's a big challenge. Let's think about how we create that balance because ni muhimu sana.
Yeah, it is. Yeah.
Iko kemenyithia kemenyithia. Unajua hiyo ni nini?
Announcement. Ama ni notice.
Yes. Yes, ndio hiyo announcement. So jua vile mambo zimeenda.
Yeah.
Is a gentleman who decided to take the bull by its horn na akasema, "Tafadhali, if I start liking you and you start liking me, please don't start asking me for money urgently after 2 weeks. Let the liking continue. Let me like you without tension."
Without budgets.
No tension.
Without tension.
Unanielewa? Yes, and of course kuna watu wamesema hiyo ni registration fees ile inakuanga non refundable.
Yes, ile ya membership.
Ni membership. Wengine wanasema hivyo because kulingana na zile statistics zinatoka, inasemekana there is a liking fee that comes in manner of favors and urgent request that in most times is killing the vibe.
Requests. Lakini si labda mtu anataka kuconfirm kama hiyo story yako ya "I like you" ni ukweli by seeing whether you can come through in the agency.
But do you know you can have a very good friend, eh? Let even hata kabla tufike hapo, tunaweza kuwa sisi ni mandugu na unipigie ni come through na nishindwe ku come through.
Kweli.
That does not mean that we are not friends, eh?
True.
So I can like you and utake ni come through, but it's not possible. So sometimes we have been forced to go out of our way so that because we think tukifanya hivyo, unajua sisi maboys fikiria sasa ukisaidia huyu mtu ni kama sasa ati mko pamoja, and that's a result of a lot of disillusionment of many people when they are pursuing the other gender.
Yes. Mko pamoja sasa. Yeah.
Because sasa wewe na wewe juu umeombwa favor, umepeana, sasa pia wewe unataka uombe favor. So when your favor does not come through, you get very angry.
Unasema unajua hii kitu ni one way.
Na yeye anakwambia ni ile 1,000 yako moja inafanya unisumbua hivi.
Unisumbue hivi eh. Nitakurudishia.
Yes, so
Ukiniambia hivyo tunaweza kosana sana.
sasa mbona mnakozana sasa?
Ile 1,000 yangu ndio inafanya
Umsumbue, ushinde ukimwambia akutembelee. Akuje pale nyumbani.
wacha nikurudishie uache kunisumbua.
Unanielewa?
Lakini sasa mtu at what point exactly ndio mtu anafaa feel comfortable kuitishwa maziwa?
No. It's not at what level. It's at the level at which, for me, is when you'll feel that you want to do it yourself.
Bila hata kuitishwa.
Yes. For whatever reason that you feel you want to do it.
Yeah.
I feel that one, mimi niseme kama mimi, nakuanga nimefika ile level ya it can get lost, it is good, but I'm not helping you as an investment.
It can, yeah. Haiko huko attached na hiyo assistance as a human.
No. I am helping you because tunajuana na umeniomba usaidizi, wacha nikusaidie.
Nimekusaidia. Yeah.
Ama nitajiambia nitaanza kufanya vitu fulani kwa sababu nimetaka, not being coerced or manipulated to doing those things in exchange of something else.
Yeah. Yes.
And research yenye imetoka inasema nowadays they are very bold.
The other people, yeah.
Yes. Some of them will ask that question before the onset of something or after the onset of something, when they know that unajua saa hiyo labda umepretend venye umefurahia, sa mtu anaweka needs zake, ndio the next time if you don't come through, then of course and the benefits that you enjoy will also.
Yeah. Hiyo ni blackmail. Unatemwa. Mambo zinakuwa withdrawn.
So yeah. So mimi ni kusema, nasema ukiitishwa, wewe ni boys na hauna, sema hauna.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiitishwa na uko nayo but you feel
It's too soon.
it's too soon, I think you should be courageous enough. Because I think I have done that before, to tell someone that we are not at that level.
Yeah. Yeah, yet.
Yes.
Hiyo ya kunitisha.
Hii liking haija graduate hapa pa kuitishana pesa. Na pia yeye akinitaka kuniambia hii liking haijafika kuitishana kitu fulani is good.
Yes. Ni sawa. Yes.
But kuna mahali inafika, hiyo unajua kitu ya, yeah.
'Cause juu kama tumejua na wiki mbili tu inamaanisha last week but one kuna mtu ange come through for you.
No. Yes. Even if it's 6 months or one year na hatujafika hapo, stop pretending ni kama tumefika hapo.
Labda mwenye mnajuana.
Because somebody can ask you for 1,000 or 500, eh?
Yeah.
And you are like, Either probably you have messed a lot of other relationships that you have that you cannot get 1,000 or 500 or 200 internally.
Yeah.
Then how many people do you meet? And what is the criteria that you use to assess that this one can give me money and this one cannot give me money?
Yeah. Oh, juu hiyo kama hiyo thao mbili, hiyo ni internal. Kabla utoke sasa nje.
Hata kama ni 100,000. Hii 100 need agency yako ya 100,000.
Yeah. Na familia haiwezi.
Kwani imetokea saa ile tumemeet ukadiscover labda huyu mtu ako na maziwa.
Does your family know about this?
Yes, the kind of money you are asking for people urgently here in Nairobi. Yes, I think we need to refuse.
Yeah.
Ama tuingie kwa ile kitu unajua na tushaiongea hapa tena ya quid pro quo or we are in a transaction, we are in business.
Yeah.
Favor for favor, what for what.
Ndio pia mimi nisikusaidie juu niko in a position ya kusaidia because I think you like me when you yourself you are taking advantage of the like yenye.
Yes. Yes. And if you think, because there's another school of thought wanatongeanga wanasema ati unajua si ati hata nilikuwa nataka hiyo doo yake, nilikuwa na mtest kama naweza.
Unampima.
Then you are testing the wrong people. If you want to test whether I can come through your agency and favors, count me outside.
Yeah. Yeah. Si test yangu hivyo.
No. Yes. Hiyo kitabu umeandika tulisoma kitambo.
Kitambo.
You have just written a new book where you think you are the smartest. Unanielewa? And these people have the ways of manipulating.
Rahisi sana.
Yes.
Na kuku guilt trip.
Yes, ndio hiyo sasa. So that's what I'm saying, be very careful how you advance with some of these characters.
Yeah. You can tell from the language that has been used to ask for the
Of course, of course. Yes, but also kuna madem nilisikia pia wanaitumianga kukutoka.
Oh, hiyo kitu ya do. Oh, anakuitisha pesa ndio muachane na yeye.
Ndio mutoke sasa. Ukiona ameitisha maziwa unaacha kumsumbu.
Kumsumbua. Unasema huyu anapenda pesa.
So ndio sasa nakwambia kwa hii race lazima ukuange mbele kidogo.
Mwerevu sana.
Uko mbele lazima ukue mbele kidogo.
Mbele. Yes.
Yes, because also mtu anajiheshimu na anataka muheshimiane hatafanya hivyo.
Yeah.
Eh? Yes. Because I think people are really taking advantage ya hiyo kitu ya kucome through. Achana hata na relationship, even hata kwa urafiki na nini. Lazima ujue tumefikishana na Cliff hapo mahali nitamwambie aniweke kitu fulani bila ku Yes.
Ndio tuitishane. Yeah. Bila hata anything.
Because kuna watu pia wanakupima.
Hivyo tu random mtu anakupigia simu ama.
Kuna fala hata anataka kuona kama uta come through. Kuna fala pia atakupigia simu anakuitisha maziwa ndio pia ajue kama uko na maziwa. So ukimwambia huna, yes, na amekuitisha bobo tatu, amekuitisha punch.
That's a very poor way of looking whether someone has money.
So ukimwambia itakuwa ni ngumu kidogo, sasa ndiye ajue jamaa amekwama.
Jamaa amekwama. Na muitisha nangi.
Hamjai hata ombana.
Ama hata hamjaifanya biz.
Unanielewa? Yes. Hakuna shughuli mnapiga. You understand? So lazima hizo vitu za hizi favors fees and likings fees.
Yeah, unazicheki.
I think first of all we should not go that way unless you know you are trending.
Yeah.
Yes, unless you know this is barter trade na nini na nini, ni usaidizi kwa usaidizi.
Kwa usaidizi. Yes. Nipe nikupe. Scratch my back, I scratch yours.
Yes. Until we will start overrating our ejaculations.
Yes. We need to start overrating.
We need until we stop overrating our ejaculations.
We stop overrating. Because that is the big thing.
This thing will not stop. Hii mambo ya kuitishwa favors na urgently na nini.
Haitasimama.
Yes. Because most men, if a woman asked you a favor for money, what favor will you ask for? Most time itakuwa ni wewe pia unataka ngwati. Because wewe unaona ngwati yako si value kwake. Wewe unaona ngwati yako ni wewe unataka ukomo.
Unasaidiwa. Ni wewe unasaidiwa.
Yani udema unajua alikubali kunipatia.
Akupee chance. Kweli.
Unanielewa?
Ukinjotika unafurahia.
Yes. Umenielewa? So we
Yes, so we start tuache ku overestimate.
no, if you no overrating. Yes, if you stop overrating your ejaculations, then you yes, it's overrated.
Overrate. Kwani inakuanga overestimated? Overrated.
Yes.
Because ukisikia unataka kutoa njoti, unapata hakuna kitu huwezi fanya.
Yeah, hakuna kitu huwezi fikiria.
Unaona?
Kweli.
Hata unaweza rudi mtu alikuomba favor, sasa uona unataka kumwacha, ni kama tunaweza meet ni kusort ile maziwa. Juu unasikia ni wale wanasema hiyo njoti hiyo lazima itoke juu. Hiyo njoti inanisumbua.
Lazima nitolee mahali fulani.
But if you start overrating it, you will not succumb to this blackmail.
To such messages. Yes.
Unajua hii ni kama kura, hii ni kama ukienda ground. Wananchi wanasema huyu kiongozi anaongea vizuri lakini hawachi kitu.
Hawachangi huyu.
Hatutampatia
Kura. Juu hawachangi.
Okay? Then ukishawazoesha, anytime that you make a speech or you go to visit them, what will happen?
Yes. Watakuhek, inaitwa kuhek.
Yes. Yeah. Sometimes uendangi mpaka huko Kishagu unaona yani mpaka mzee fulani umetrust mzee amepiga line mahali apigwe
Apigwe so yake.
nini? Apigwe su yake ama ruabo ama hata kama ni thao, hata kama ni ndio asikize kiongozi fulani.
Awachiwe ndio asikize.
So it's the same thing. So beware. Kuna mahali unaenda unasema sitasimama. Kama hapa hivi ndio mnataka, wacha ikae.
Wacha ikae.
Yes.
Mimi ni uongozi nawapatia, sio handouts.
Yes. No. If I am coming there to change your lives, who should be listened more? Is me on the ideas I'm saying. Then muone kama zinaambatana na hiyo constituency yenyu ama ward ama county ama nini, ndio mjue kama inawe.
Na mambo yenyu ama haziambatani. Kama inaweza.
Yes.
Sisi ni unawacha unapewa.
And that's why unakasirika usipopewa kura.
Usipopewa na uliwacha. Sitawahi simama tena. Mwananchi.
Wananchi wamenifunza kitu. See, I saw there's a guy, I think, where did I see? Some guy who had even a lot matatus here in town.
Yeah, alikuwa anasimama hapa Embakasi.
Ni Embakasi ama ni huko Homa Bay?
Ni hapa Embakasi. Yule alikuwa sasa ni msee wa boda. Ni hapa Embakasi.
Yes, but one thing I respect about that guy, he sold his possessions and a lot of things.
Yes.
He went to seek for a vote. But even when it has not gone through, he have went and taken a bike and started to doing work. That is a person who respects his hustle na anajua hiyo ni mpanda shuka za wanaume.
Yeah. Yes.
Kuna sometimes lazima life ikuhengeshe kidogo. Sasa usipoamuka ndio inakuhengesha kabisa.
Yeah. Unakuingisha kabisa.
Yes, but other than giving him a big shout out, there is something that he told us. Before you go to sell your assets, to go and bribe wananchi to vote for you, fikiria, because now you want to run that politics as a business, and sometimes kutakuja watu wengine wako na float kukuliko, ama mambo ifanyike, wewe na familia yako mubaki mkiteseka.
Yes. Fikiria sana. Yeah. Yeah. Alijua mahali tuko sahii, nchi yetu siasa ifanywi hivyo. Ati unauza vitu zako ati ndio upatie wananchi.
Yes, and you know so many people have done that. Eh? There are so many people even who took loans.
Loan ma.
Buda, unajua siasa mzee ni kama drug, eh? And not just normal drugs. You can check online which are the most addictive drugs.
Addictive drugs. Yes.
Okay? So when you haven't discovered yourself and people start praising you, wanakuambia ni wewe, then they start calling you muhesh, even before you become mheshimiwa, it gets into your head.
Mheshe.
Mdogo mdogo, you won't know.
Yeah.
And so sometimes even in your head you can think you have won the seat.
Hivyo tu juu ya zile machocha unapewa.
Yes, even before the election day. Na uko sure.
Hii ni yako.
Si ndio? Then mzee, kitu inafanyika hata wewe unashangaa ni nini.
Kumeendaje?
Ama unashindwa na kura 1000 ama 2000.
We.
So if you are not put your mind that you are going into a competition where you can lose or win.
Yeah. And losing is a possibility.
Yes. Sasa hapo ndio pressure yako tena inaanza na mambo mengi.
Pressure. By the time ujirecollect.
Yes.
Na huwezi enda kwa wananchi ati juu uliwaachia sasa nao wasimame na wewe.
Mwambie sasa mzee, fanyeni, tunafanya harambee kidogo. Si mnakumbuka nilikuwa hapa? Tafadhali niwekeeni kitu.
Hiyo mambo imeisha.
Hiyo mambo iliisha na wanakuchekelea.
Haki ya nani?
Unasema, unakumbuka hapa akitupatia mapesa, kumbe hakuwa amejipanga.
We.
Hata hakuwa na pesa ya campaign. Wanasema they will say everything that can be said in this world. Eh?
Yeah.
I think tuonane kesho. Kesho siku ya Tuesday.
Yeah.
It's been a good run.
And of course we are inside Trace FM, fast with the hits, ndani ya BARTALK with Cliff the Cliff and Jemo Ule Msee.
I came to win.